Uko wapi? Unajua bado. Unajua bado unatoka muda gani? Saa moja ifiki, saa moja ifiki. Saa moja ifiki. Uko sehemu gani? Ah, leo tuna watu, tuna watu, tuna watu. Tuna watu wote nao.
Kama unavyoona wingi wa watu, kuna jambo.
Ah.
Kuna jambo. Maandalizi ya mwisho kuelekea mapambano yetu ya
Alikuwa anaangalia nyuma hapa anaangalia mbele.
Ndani ya Manyara, tunaanza Manyara, baada ya Manyara tunaenda Tandika. Waje kwa wingi, waangalie vipaji, waangalie ngumi. Ngumi zinapigwa. Kwa hiyo
Na vijana wengi wapo hapa Mbweni hawajihusiki na masuala ya ngumi. Unawaalika vipi katika michezo hii vijana wa Mbweni?
Hii ni fursa nzuri. Kwa mfano kuja huku, nadhani wawe na moyo wa kwa nini tunashindwa? Kwa hiyo mimi naomba tu vijana, kina dada, kina kaka waje wajiunge, watasema jimu wajiunge, wacheze ngumi. Ngumi ni ajira. Waache kusema ngumi ni ajira. Hapana, ngumi ni ajira, watu wanacheza ngumi, wanapata hela, wanatengeneza familia.
Kabisa, bwana, huyo ni kocha Man to Man Boxing ambaye yupo Tegeta pale, timu yake inapatikana Tegeta Kibo. Yes, hawa ni vijana wake hapo, kocha vijana kama unaona wote machampioni hapa kutoka Man to Man. Yupo Mbweni Kiembeni, namuona championi Black Championi vijana. Mambo vipi rafiki yangu? Uko poa kabisa. Umejipanga kwa pambano linalokuja?
Nimejipanga vizuri kabisa na mshukuru Mungu wa Mbweni. Tarehe 7 mwezi wa 9 Geita huko tunakutana na Sana Alex. Yaani kwenye msitu wangu sasa hivi yeye mwenyewe ina maana kutoka kapiga kwao sasa hivi nataka kuja nyumbani kwetu. Kwa hiyo ajipange sana. Yaani vyovyote vile lazima apige.
Mpinzani wake. Vile hapa namuona ndugu yangu hapa Issa Mawe, championi mwingine. Issa Mawe, mambo vipi?
Au sio?
Uko poa? Bwana, uko vipi kwanza? Kabisa. Kwenye pambano tarehe 27 kama kocha alivyoeleza, umejipanga vipi ndugu yangu?
Kwanza nakwambia mwenyewe naitwa Isa Manyanga champion, hao wanapenda kuniita Dr. Samawe. Kile nachotaka kuambia Watanzania wana Dar es Salaam, tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha. Naamini kabisa kwenye ligi tutatokea.
Kabisa. Issa Mawe, tunashukuru kazi kubwa sana unaifanya kwa ndugu yetu, tuendeleze juhudi. Championi mwingine Abduli hapa. Abduli, mambo vipi? Uko poa kabisa? Bwana, wewe bondia mkubwa sana. Hebu wape hai kwanza watu wa Mbweni. Kabisa. Haya, tumejipanga vizuri, sasa tunaenda kumkalishia mkeka.
Nashukuru bwana champion Abduli bwana. Kazi kwako. Eh bwana, Black Stone mambo vipi?
Oi, mambo ni poa hivi.
Uko poa kabisa.
Poa kama unavyoniona.
Na kuona uko fiti vipi bwana kwenye pambano unatuahidi nini?
Bwana, mimi kwenye pambano langu kama mnavyojua, mimi siahidi zaidi ya KO. Wanaokuja kwenye mechi zangu wanajua mimi siwahi mtu amalize raundi. Namuelekeza huyu mtoto tarehe 14, jipange unavyojipanga, ila ndio lazima ulale. Haufiki raundi ya 4. Oa Black Stone mtu mbaya,
Raundi ya tatu, raundi ya tatu hafiki.
Mbweni Center.
Kabisa kabisa, oya, huyu ni Black Stone championi.
Raundi ya pili tu.
Tupo na ndugu yetu hapa championi Kashau. Mambo vipi kaka? Poa kabisa. Bwana wewe uko kwenye fight kwa tarehe 25.
Nene goela.
Mwezi wa 9 mpinzani wangu ajipange lazima ajue kabisa Kashau tumefanya za mahesabu tumejipanga vya kutosha na kidaka kichekeshi
Oyo.
Jitambua kama unakutana na mtoto wa Tanga ni hatari. Nakubali sana watu wa Mbweni, mmejitokeza sana kwa wingi. Naomba hata hiyo tarehe hizo mnakwenda kumsapoti ndugu yetu na Chui, muje kwa wingi. Ndio hicho ombi langu.
Kabisa kabisa.
Kabisa, tunashukuru sana ndugu yetu Kashau. Jamani, kuna watu wa Mbweni hapa, wadada zetu nini kama mnavyoona. Mambo vipi piskali za Mbweni?
Kama kawa.
Mko poa kabisa.
Baba kwa ushahidi.
Eh bwana, nyie tarehe 25 mnaenda kumshabikia nani?
Sisi tunaona kushabikia kaka yetu Doto, Timbweni kama Timbweni, tupo naye live.
Ya.
Akipiga kama kapiga, si unaelewa. Yaani akipanda mada mbambamba, hajawahi kutuhangaisha.
Kabisa. Kwa hiyo wenyewe mnamwamini kaka yenu hawezi kuangusha.
Tunamwamini kwanza mtangaza huko
Kabisa kabisa.
Moyo moja.
Uwanjani vipi mnatokea mashabiki?
Yaani tupo live hadi siku ya tarehe 25 mapema, tubariki marage
Kwa live.
Kabisa kabisa. Eh bwana, tupo Mbweni leo, tupo Mbweni, tunaendelea na watu mbalimbali, mabondia kama mnavyowaona na watu wa Mbweni.
Watu nakimbia.
Hii ni Sahihi TV.